Hi guys, and how are you doing? I hope you had a lovely week and I hope you're doing well. So tumerudi na kama kawa tuko na an interesting topic. Today we'll be talking about singleness. And sijui uko hapo unaona hauna mtu, unafaa upate mtu lini. So you are going to be discussing with these young ones kama mimi, tutakuwa tunaona hii maisha ya singleness inakaaje, ni mzuri, ni mbaya, inafaa iishe lini, juu again huwezi ukakaa single. So we are going to introduce ourselves and then you're going to begin.
What's up? Naitwa Monica Wairimu Mwariri and nimeokoka and I'm glad to be here for yet another topic and I hope tutaenjoy as we continue. Yeah.
Hello, naitwa Agnes Wambui Maina. Nimefurahia leo kuwa kwa hii topic, nitachangia na najua mtabambika.
Praise God, karibuni sana kwa show yetu ya leo. I'm Dennis Miano and wacha tu enjoy pamoja.
So before we begin guys, nataka kila msee atuambie one fun fact about yourself. What's a fun fact about you? Tuanzie hapo kwa Dennis.
Yeah, so one fun fact about me is that mi napenda kuishi kwa bedsitter sana. Naonanga kanyumba kadogo kakiwa kasmart venye kitchen tu iko hapo, sitting, kila kitu iko place moja, hakuna kuhustle.
Mi napenda kucheka, hata vitu minor, vitu major zote nitacheka na nitasmile. I'm a good chekesha.
Mi iko watu watapinga hii. Fun fact about Monica. I am shy.
So a fun fact about myself is I love traveling. Napenda tu kutembea hata kama hakuna mahali destination iko, bora tu ninaenda. So topic yetu ya leo, kabla hata tuanze, invite a friend. Kama unatuwatch BTL ama unataka kutoka ama tuko live Rware FM, tuko live Facebook, tuko live YouTube. Facebook ni Breaking the Limits TV na YouTube ni BTL TV Kenya. So you go there, like, leave a comment na kuna namba iko hapa chini. Tell us your opinion. Wewe kabla tuanze, tukiongelelea hii story, sijui status iko aje, mnaendelea aje, mko single, hamko single, undisclosed, complicated. Unajua hizi status kuanga mingi. Sijui tuanze pale kwa Dennis ama hapa kwa Monica.
Wale wanauliza singekuwa kwa hii topic kama nina date. So I am very much single. I am not dating anyone. Nobody is dating me. Equals single. So Monica is single.
Monica, wasikana uko na huzuni. Nobody's dating me. I'm not dating anyone. I'm in this show because I'm single. Kwanza kwani watafuta mtu hapa Monica? Alafu are you single? Kuna mtu hujafikisha miaka, kuna goals unataka kuachieve ama ni nini shida? Unajua mtu anaweza kuwa na watch alafu
I'm still children. Anyway, I guess being single is a choice and still dating is a choice. So me, for now, nime choose not dating, but as I continue searching of or kama kuna mtu anani search, maybe tukiendelea hivyo we shall see if maybe one time kutakuwa na mtu, but for now there is nobody. It's only a choice. I've chosen to be single. Iko watu lakini I've chosen to be single.
Nimedandia topic ya wenyewe ya singleness. I'm dating.
For me pia mimi nimeamua kama Monica pale, I've made a decision, lakini mimi nimeamua not to be single, so me I'm dating. Nikiwa pale kwa bedsitter.
Monica unajua Monica bado tulikwama huko kwa kuoshana na kuoshwa na kwa kajuke. Sijui kama ndio maana uko single unaona pale kwa hii anyway. So moving on. So at what point did you guys feel, ama at what point Monica when uko single, do you know that you'll feel you need to date?
Inakaa hawa watu, I think hii topic ilikuwa imeadresiwa wakichoose walisema tu singleness Monica, juu like wengine wote wamejibu they are dating. But for me, I feel like when you decide to date somebody, it is all a matter of investment, and if you feel that mentally and physically you are not ready to invest in something like a relationship, haina haja ujiforce just because people are doing it, ama because your peers are into it, ama because your friends have wanaitwa aje, fiancés ama boyfriends.
If you feel that it is not, you are not ready for it and you are not ready for that kind of investment, haina haja ujiforce. So for me not dating, it is just, nimesema before and I'll say it again, it is a choice. And si ati watu wanaweza sema ati mimi ni maybe ni yatima wa mapenzi ama nini. No, I feel like if I am not ready to invest that much into somebody, juu it is not just a matter of kuonekana na mtu ama frequent ama nini zenye zina calls zinafuatana. No, being in a relationship with someone inatakanga investment, mental, physical. So the reason that I am not dating or I feel that I am not ready for dating, it is just I feel that siko ready to be that invested with somebody ama that focused na mtu this early. So I still have time. Nikijiambia I still have time, so I'm not in a hurry. It is just a choice.
Monica, niko na swali. Umesema you don't feel like uko ready or enough to invest kwa hii mambo na relationship. So, what do you think you have to do so that you can feel enough or good enough to really invest in this career, this dating? Ni nini na kuput off? Ni nini inafanya? Mimi naona wewe ni mali safi. Nini inakufanya ujifeel like hauko ready to invest? Ama ni kazi, ni pesa unaona hauna, ni wanaume wenye wanakuapproach unaona hajafika bei, ama ni nini? Tuambie.
At this point na feel ni kama nilikuwa nimeitwa kama guest speaker hapa to talk on behalf of the single people. And I'm here to tell you we are not ashamed. Mimi, for me, the reason why I feel like I am not dating, I am not ready for dating is because being in a relationship with someone, amwezi tu kaa ati kama wale watu wa naitwaje, mmoja ako Nairobi, mwingine ako Saudi Arabia. So kuna kuanga na hii constant, yani kuna these small small dates, maybe kuna two outings hivo. Personally, mimi I do not like going out much. Sipendi kutoka toka sana. So hiyo at one point inakuanga ni kama hindrance. So if somebody wants to see me constantly ama take me out for dates, nitakuwa na a lot of naitwaje, excuses. Nitakuwa na a lot of excuses. And saa hiyo, you see, that is the reason why I said dating is all about investment. When you decide to date somebody, unakatingi half of your time for that person and yours also. So every time you do something, una feeling the need to involve that person, ama kuna kuanga na ile need ya, if I have to make a decision, then maybe I have to bring my partner into this and I have to maybe inform him or her that I am doing this. Ama if we have to do something, then it has to be both of us. And I feel like mimi, I'm not at that point where niko in that situation where I want to involve anybody, maybe who is not family ama who is not that close to me, mwenye ameingia tu in my life this particular time, to involve him kwa my inaitwaje, things that I am doing. So I feel like I have to give myself time to be able to adopt that if I have to be able to date somebody, then I have to be 100% sure that this person, I'm choosing him, ama I want him to be involved in all my things. So that is the reason why. And pia pesa, sawa tu. Anyway, that is the sole reason. Maybe investment ndio kwangu, I can say investment and hiyo mental investment, physical investment, kama hizo vitu kama outings, gifts. Yeah, I'm not ready for those, but si kusema ati I will never date. No, I feel, again, I feel like I still have time to choose on myself. Yeah.
Yeah, so I think for me personally, nataka ku support point ya Monica in terms of the way people should view dating, kwa sababu of course dating is not a mandatory thing kwa life ati lazima ukuwe ukidate wakati uko age fulani. And venye amesema is that I think that's the best approach to dating, whereby amesema she needs to it needs a lot of investment, so you need to be ready and also have something to invest in that relationship.
Kwa hivyo singleness is not a bad thing. It's actually a very good period of your life whereby you have your own time, you make your own decision, you develop yourself ready for the next person that probably will bring in your life, so that isikuwa unaleta msee kwa life yako akuje akusaidie shida zako ama vitu kama hizo. Of course you are there to help each other, but the purpose of dating is not for that person to come and sort your problems ama make you not to feel lonely. It's when you feel you are ready to give something actually in return, to have that space to accommodate someone else when you're mature enough, when you're ready also spiritually, when you're ready psychologically, so that usikuwe toxic kwa ule person. Because I think the mistake yenye wasee wanafanya ni you don't want to be single, but you also you're not ready to start dating. So you bring someone else into your life and then it becomes toxic sababu you are not yet ready to accommodate the other person. So I think I support Monica's reason why she's single, and I think it's a good way of viewing life and also viewing that stage of life, because it's something you enjoy also. Being single is not, it's not bad at all. Actually, the Bible says marriage inakuanga na a lot of problems, but when you're single, of course you don't have the other person, but there's that space to develop yourself, to mature yourself, to get to that level where you are sure of what you want to do and who you want to be with.
So wase, ni miaka gani hiyo ndio msee ako mature enough? Because I'm not sure that there is an age where you're supposed to start dating. Kuna minimum ama kuna maximum? Kuna age fulani yenye huwezi ukadate ukiwa below hiyo age, but from that age you are free to choose kama unataka kukaa kama Monica ama unataka kudate. So at what age are you supposed to maybe consider dating?
Ati age ya kudate. Personally, acha niseme personally kwa bu najua hapa nikisema according to my own view hakuna mtu atakuwa against it because that's me. I feel one should date ukiwa 18 years and above. Why this? Because dating inafanyanga some mnaenda hizi dates, mkienda dates unaenda na huyo, maybe as a lady, si unaenda na huyo chali wako kwenye mnaendaenda, unafaa kuwa mature enough ati hadi kitu ikiweza happen huwezi letea wazazi wako shida, as in you're big enough, and being big enough is being 18 years and above according to me. So wenye wako high school ama kama hauna ID usidate, ni kubaya. Vitu mingi zina happen sana huku nje, so it's good lakini at least uko na ID. Hata kama watu wengine humature haraka before hata wafikishe hiyo 18 years of age, ni vizuri kwanza utulie. Ukishapata ID, na si lazima lakini ukishapata ID hapo unaweza anza kudate. That's what I think.
Agnes, I have a question. Ukisema ati ni ukipata ID, right now niko na ID, right? And I am over 20 years, si ndio? But kuna ule mtu mwenye like ako 18, like 18 alipata ID juzi, and that person is dating, but yeye ama like mtu mwenye ako 30 years, huyo to you that is someone who is mature, si ndio? Like years and all, huyo ni mtu mature, but mentality yake iko still 17, 18, like huwa ana fancy still utu tu vitu teenagers huwa wana fancy. So is that what you mean by saying when you think you are is 18 ama having an ID what you mean by maturity for dating? Is that tufafanulie?
Guy, sisemi watu wa Subaru, hata sisemi ni wao. Sasa kenye unafaa kuget ni mi vile nimeielaborate, nilikuwa namaanisha ukiwa na hiyo 18 years, like hakuna mtu anaweza kuuliza as compared to ukiwa below 18 years. Na hii kitu ya kusema ati kuna watu wako na 30 years, wengine wako ma 20s wako huko mbele wanashindwa maturity rate na hao wenye wako chini. Unaona hao wenye unaona wako na utoto, kuna mtu tu anasemanga mi nataka kudate mtu niko na wana ananicheza chezesha. So hii mambo na maturity inaenda pia na msee. Kama mimi by the sipendi kitu serious sana, ati nashinda amenikazia sura, like kuna vitu pia hawezi fanya juu ni mtoto. No,
Gi, umesema bora si mubaba. As long as amefikisha miaka 18. Hata kama anatumbukiza hivi mkate kwa chai, bas, hapo sawa. Na anachanganya ugali na maziwa. Sasa Agi nashangaa. Nashangaa. Unajua kuna mtu ako 18 years na sasa ako form 3. Kwa hivyo hata huyo mtu ako tu sawa, anaweza akadate.
Yeah, unajua ni kwa nini? Mwenyako mi naona kama uko bado uko high school na ushafikisha 18 years, unajua kila mtu kwa hii maisha ya goals ziko different. So kama uko high school wewe ulishapata ID na kila mtu ashaset, kuna okay, kila mtu kuna venye unafikirianga, mi nitaoa nikiwa 25, mi nitaoa nikiwa 24. So like nataka kuanza kudate nikiwa 18 years ama nikiwa 19 years. So hiyo itaenda na personal goals, vile umeset maisha yako. Kama mimi for example nikisema nataka kuanza kudate nikiwa 22, ndio nikifika hapo 24 nikiwa nimegain ka experience enough ka kuolewa. So hiyo inaenda na mtu wenye wako 18 years na mshapata ID zenyu na mko pale high school, kama unajifeel uko enough kudate, kama unajifeel uko able, like you are able to commit yourself into this dating life, endelea, it's good.
Yeah, so pia mimi na support nini hii Agi, sababu at 18 ukipewa ID ni kumaanisha serikali yenyewe ishakupea ruhusa ya kuwa na M-Pesa yako. Hizo una register M-Pesa na line yako, unaweza anza ku own property at 18. The moment serikali isha kuentrust na hizo vitu zote, ni kumaanisha you are able to start dating. Ni kumaanisha pia serikali imeona at that age you are mature enough kuanza kukua na vitu zako, na that means you can also start relating with other people. So 18 is a good age, sababu vile tu again nasema maturity, kuna watu bado wako 35 ama na vitu kama hizo, na bado hawaja mature, they still having fun, they are still doing things zenye hazi make sense. So the moment ID imeingia, na pia unaangalia in African society, kuna tu age fulani ikifika wazazi waanza kuangalia sijui uko mature ama unaanza tu kuulizwa, kwani una mpango gani? Sababu miaka inasonga. So it's not more of maturity ya kichwa venye Agi amesema kila mtu ako na preference yake, penye ni mature kwako si mature kwa ule mse mwingine. So me I think 18 is a good age, sababu 18 mostly watu wengi wanakuwa wamaliza form 4, na hata kama hujamaliza naturally wewe ni mature. Mtu uko na ID yako, una register vitu za, uko na PIN, unaanza kufanya tax returns, wewe ni mtu ako ready kuanza kudate. So 18 is a good age.
Nimeona hata kama nilikuwa na teta in the first place, the reason why I am here as the only single person ni kutetea watu wenye single. Like right now, these guys wamesema wako dating, and Agi said ati dating as long as uko 18 and 18 na umepata ID, you are okay to date. That is the reason why siku hizi unapata watu wameenda 2 weeks wameachana, 1 week and a half huyo ashani bo, 3 months huyo hata I do not know what I was doing. Unapigwa character development ya mwaka. And the reason why I'm saying it is okay to be single for as long as you feel like ni because like right now we are four of us, and if maybe hii set ilikuwa imefanywa for four people, there will be only four people, seats set for four people. And if I decide to come with an extra person, that means mimi and my extra person, I'll have to squeeze kwa hii kiti yangu, I'll have to squeeze huyo extra person tutoshe na yeye kwa hii kiti yangu. That is the reason, that is the same thing as dating to me. If I decide to bring somebody into my life, hakuji na kiti yake. It is me squeezing ile maisha nilikuwa nakaa, ninasonga kidogo ndio tukae tutoshee kwa hiyo maisha. And if that person anakuja tu kukaa kwa space yangu, kama saizi tu nimekuja kufanya hii recording, and then we all have to like contribute to the topics that we have. And yeye mwenye nimekuja na yeye as an extra amekuja tu nikamsongea, alafu kazi yake tu ni kukaa akiniambia, "Monica, ona ile mti ni ya maembe lakini haina maembe. Ona hii ni nini, mandizi lakini haitoi mandizi." Lakini chenye tunaongea na yeye hatoi anything ama ha contribute to bring anything into the table kwa hii topic. So that is the same thing as dating. If you bring somebody into your life and that person is not adding anything ama kutuatua zile vitu zilikuwa negative, there is no reason for you to bring that extra person into your life. Stay vile uko nini, kaa ukiwa umetoshea kwa kiti yako vile uko comfortable, and at that time where you feel that you are stable enough to squeeze for somebody into your seat, that is the time that you are supposed to bring somebody into your seat. Lakini if unaleta tu mtu mwenye anakuja ati kukuongelesha just because ako na ID ama just because amefika 18, That is not okay. That is somebody who is coming to like drain your mind ama anakuja kucongest your mind into bringing things that are not adding up into your life. So mimi, if I choose singleness, I am choosing singleness for a reason, and it is because I feel like hakuna haja nichukue mtu nikuje tu nimsongee hapa kwa kitu yangu na yeye kazi yake ni kucount nyasi, ni ku nini. Ruth akiuliza swali hajibu, ako tu ananiambia hii miti inakaa vizuri, hii miti sijui tunafaa tupige picha pale, aongei, yani hawaambii, haleti anything yenye inawasaidia. That is the same thing as dating. And I repeat, if you feel that you are dating for the sake of dating, stop dating. That is somebody that is draining your mind, that is draining your energy for nothing. And lakini if you feel that this somebody mwenye ako hapa, mwenye I have decided to share my seat with ama to squeeze for, is adding somebody something into my life, that is okay. Lakini ukileta concept ya being 18 and having an ID is okay for dating, that is not okay. And again, kama wewe uko sure ati saizi ukipatikana na kijana hapo, there is a time Ruth said that ati the only time you should be able to date ni ukifeel that mimi hata saizi nikitembea town and somebody anisimamishe kwa barabara anisalimie, and my parents, one of my parents ama both of them, ama mtu ananijua, mtu mwenye ni older than me apite hapo and it is okay for them, hata enda akiongea, that is the time you should know you are good with dating. Lakini kama una date na wewe unajua tu nikienda tu place fulani tao, mzae wangu anione, ah, mi nishaisha, that is not okay. Hiyo hatuwezi ita dating. That is not dating. That is just high school infatuations ama nini, and saizi they are everywhere. I cannot say that saizi mtu ako form 1 na mtu ako form 3 wana date. No, that is just a phase that they are passing through, and they hawawezi enda kwa wazazi kuambia, "Mom, this is my boyfriend," ama "Mom, this is my girlfriend." No, that is just a phase they are passing through. And for us who we feel that maybe we are at a age where we should be trying and figuring out if we should get married or not, hiyo sasa ndio ninaongea. So having an ID and being 18, that is not a reason for you to date. No, for me that is not. So singleness is not about at the age and everything.
Ha? Hiyo story ya kusema sijui ungoje na ama hiyo story ya space na kiti na vitu kama hizo, unajua unaweza kuwa na hiyo space hata ukiwa 18. Actually kuna marriage yenye unaona unasikia kama wazae, unasikia walipatanaga wengine wakiwa high school, wengine hata primary, na walisimamisha marriage na zikakuwa fiti. Alafu kuna wase wana wait, wanangoja, wanakula singleness, wanafika 35, wanaoana leo, alafu after one month ni divorce. So looking at these two situations, mi sidhani ati kungoja 35 ama kukaakaa ndio kugain maturity ama security for sure dating ama kitu kama hiyo. That's why tunasema ukianza at 18, when you start dating at 18, by the time unafika hizi age za kuwa at least kwanza umejuana na umse, sababu hizi za siku hizi za huku ma 35 unapata wasee pengine they are dating. That's why unaona sahii watu wengi wanaanza kudate online, sababu hata hawana space ya kupatana. Mkiingia tu hivi kwa nyumba hivi after 2 weeks unajua usule mse mwenye mimi nilikuwa nafanya nini, nafikiria, sababu hiyo kungoja for too long ama kutokuwa realistic, kwa sababu unafanya tu sababu wase wengine maturity ni age ikisonga. Yet kuna mse tu wako pale 16 wamekuwa serious, wanachapa nini yao, wana date. By the time they're 18 ama by the time they're 20 something, when they want to settle, they are sure of how they feel na pia wamejuana vizuri, sababu kuna hii pretense ya ndio unaweza onekana uko 25 uko mature ama uko 35 uko mature, lakini where's the evidence ya maturity in that relationship? Because of the way people are acting, bado watu watauana. Most of the marriages nimeona msee, hata kuna wengine msee anaoleka leo na usiku alishachomoka akapotea. Why? Because umerealize huyu msee si age ina determine maturity ama peace ama success ya marriage. So that's why tuna encourage as early as 18 you are good to go, you have your ID. Vile tu tumesema, at 18 you can feel you are ready to give that person that space. That's why tunasema people have different rates. So me hakuna ati story ya kungoja 35 ama 18 is good to go.
I guess siku clarify. My point was there is no specific age for dating. Lakini ndio maana nimesema aje na nitarudia tena. Right now this set is set for four people, si ndio? And if I decide to come with an extra person, if the set was for four people, that means hakuna kiti ya extra person. So what will I do as a person? Nitamsqueezia hapa. And nimeiweka the same way as dating. If you decide to bring somebody into your life, that means hakuji na space yake. You are mnajaribu kutoshanisha Like mnajaribu kufit in one space with that person. And mkisema ati, na ndio maana nimesema aje, having an ID and being 18, hiyo haifai kuwa through pass to date. No, hiyo haifai kuwa through pass to date. So msiseme ati as long as you are 18. Na ndio maana at nini earlier on niliuliza Agnes, is being 35 ama juu like I could be 35 and have the mentality of an 18-year-old, and somebody else could be 18 years and akuwe na ile mentality ya somebody who we call mature. That was the reason why I said dating is all about like unaleta huyu mtu into your life. So how are you helping each other? Na ndio maana watu wanasema ati unaweza olewa leo alafu kesho mdivorce. There is the sole reason, and there is kuna ile inakuanga importance ya courtship. There is courtship before dating. So ile courtship ni ile ya tunafaa kujuana, huyu anapenda nini, anapenda sijui kufanya nini, before you decide to go public and saying me and this person we are dating. So kuna ile difference ya courtship na dating. So if you decide kusema ati ai huyu tumeanza kudate amenioa alafu next week nishatoka, alafu msilinganishe this generation with our parents' generation, juu wao walikuwa tu most of the time ilikuwa tu unaenda juu kwao dating ilikuwa tu imekataliwa, so wewe tu ulikuwa unaenda tu, most of them walikuwa wanaenda na mimba, alafu sasa next week unapakiwa vitu zako unaambiwa ushapata bwana. No, that we cannot compare our parents' dating life na us. Us we have a lot of things tume grow enough, and kuna zile vitu zenye hatuwezi linganisha na the life our parents were living. So right now we have to be careful juu kuna a lot of things zenye us as young people hatusikizani, and we have to take caution. So when you are dating somebody, you have to know huyu mtu anakuanga na temper mbaya, huyu mtu anakuanga anakasirika, huyu mtu anapenda kufurahia, anapenda swings, anapenda bouncing castle, anapenda kuzungushwa akiwa hata kama ako na miaka ngapi. So kuna ile reason ya courting. If you are supposed to date somebody, first start by courting that person. Si ati unaenda tu unachukua msichana wenyewe alafu unaenda unasema mimi na huyu tuna date. No. That is where nimesema if you decide to stay single, you are staying single because you have not found like kuna zile qualities unatafuta kwa mtu and you feel that mentally si lazima akuwe 18, si lazima akuwe 35, si lazima aweze kukubuyia juke. Lakini ni sawa akibuy juke.
Dennis na Agi. Sasa unajua kuna mtu ako hapo home ako miaka 18 sahii ama 19, na jana ama some days ago amepatana na mzae wake wakiwa na boy, akaletewa shida. Sasa hiyo msee anashangaa kwa nini niliulizwa na nimefika miaka 18. So you guys at 18, were you dating?
Adding on that, Ruth ameuliza at 18 were you dating? Niongezee. If yes, tunataka evidence. If no, why? Clarify for us. If yes, evidence. If no, clarify for us. Why weren't you dating? Tuache kukaa huku tukiconfuse watu nje.
Oh, Monica. And did their parents know about it?
Did your parents know that you are dating ama you are having girlfriends and boyfriends? Please tell us because tunataka tu kukua clarified.
So Ruth na Monica, sisi Kenya tunasema si ati ukifika 18 sasa lazima utafute girlfriend upresent to whoever, ati sasa ndo ucertify umefika 18. What we are saying is mtu wako 18 akijisikia anataka kudate, huyo msee hafai kukatazwa. And the reason is this, sababu ukiangalia hii period ya corona, zile data ya vile kulikuwa na teen pregnancies zilikuwa mingi sana. Na sitaki kublame hao teens, ni sababu huyo msee ana feel pengine ako ready kudate. Naturally ana feel ako ready to date biologically na hizo vitu zingine zote. So huyu msee sababu pengine ako hiyo 18 lakini amekatazwa, ukionekana na mzazi wako unajua hiyo ni vita ama kitu kama hiyo. That means huyu msee atajificha. Akijificha, nani atamguide afanye the right thing? Sababu ukubali ukatae, msee ako 18, hata penye society tunaishi wase wengi wanaanza kudate at that age. So huyo msee ukimwambia ajifiche ni kumaanisha first of all wale watu watakuwa wanampea advice ni his peers ama her peers. That means ndo watapotea zaidi. Lakini at 18, since even if the government imerecognize huyu msee ako mature enough kupewa ID, that means akifanya makosa anaweza enda jela. Mbona huyo msee asikubaliwe kudate? Mi kenye nasema ni huyo msee akiwa 18 na ako ready kudate, wacha akubaliwe kudate so that hata anaweza pelekea mzazi wako onyeshe mi na date huyu msee, so that in case there is somewhere angefanya mistake, huyo mzazi wake anaweza mkalisha chini amwambie kunaendanga hivi na hivi. Sababu the fact is whether mzazi akubali ama akatae, huyu msee pengine atadate huku nje akijificha. Kama venye drugs si kitu yenye wazazi wetu wametukubalia, lakini si ati sisi wote, kuna watu wameingia into drugs na wanaficha. Of course waende kuvutia home ama kukunywa pombe home.
Unaficha sababu it's a bad thing, and that means wale wasi unakunywa na wao, they can mislead you. But that's so in dating, in case badala ya kwenda kuficha ukiwa 18 na huyo msee anafeel yenyewe anataka kudate, mbona usidate ikiwe open? Ni mtu unaweza pelekea mzazi wako umwambie kunaenda hivi na hivi, akuguide. Kama ni wrong, mzazi wako anaweza kuambia huyu msee yuko right for you, so you can still see the signs, kwa sababu of course ile kitu unakatazwa bila reason watu wengi wataifanya, especially at that age. So mi nasema 18 is okay to date. Si ati sasa ni mandatory, hatusemi ati lazima ati anybody who is 18 sasa utafute mtu by fire by thunder. No, it's that if you're ready to date, if you have someone who can support you, who can get the advice from, and you're ready to have that space and Monica anatuambia to accommodate that person, well and good.
Guy. Ati tunaulizwa kaa tulianza kudate tukiwa 18 kwa sababu tumekubali watu waanze kudate wakiwa 18. Lakini the point is clear. Nilisema at 18 years of age, wewe ukisikia uko sawa, like you are able to commit yourself to this relationship thing, date. That doesn't mean that at the age of 18 I was ready for it. Juu mimi is not you and you is not them. So mimi nikiwa 18 years kuwa nimeanza kudate for many reasons which I'm not, si lazima niwaambie. Wazazi, let's have an open conversation with our teens. Why? Because a lot is happening. We are ignoring that teen romance is somehow abnormal, but it's very normal. So if we talk to our teens, like we have an open conversation, hata kama your talk may look somehow outdated, it's important. Kwa sababu hapa ndo unaanza kulearn mtoto wako ako na other views zenye zinaweza leta mambo mbaya ama mambo poa when they are dating.
Dennis na Agi mmenibamba juu hata hujatupatia some of the reasons why you did not date. Agi, I can guess them. Ya kwanza ni lack of finances. Ya pili, lack of freedom. 3, guilt. 4, many other reasons. So I don't know. Sijui wewe, what's your view from home? Use the number down below. Alafu we are going to continue on Sunday on the topic on courtship stroke dating. So hapo ndio tutajua vizuri hii miaka inafaa kuwa ngapi na kama hata kunafaa kuwa na age. So God bless you for tuning in. And today we were coming to you from the Culture Resort. It's a beautiful, beautiful place. Karibuni sana. Iko located Meeting Point just along Nyeri Karatina Highway. Kuna mahali panaitwa Meeting Point, kitambo palikuwa panaitwa Makuti Land on your left. So karibu sana Culture Resort na karibu sana New Life Church, that is where we are from. Also karibu na Meeting Point. New Life Church inakuwa na services from 7:45 hadi saa 8 na ibada ya youth kutoka saa 4. So God bless you. Please stay tuned for Sunday. Sunday ndio tutajua vizuri hii miaka inafaa kuwa ngapi na ni vitu gani mtu anafaa kufanya in dating, ndio kama uko single ujue kama uko ready kufanya hizo vitu kabla uingie hapo. So God bless you once more and kwaheri.
God cannot be compared with the gadgets ambazo tuko nazo. Mungu akawanenea katika Yeremia 29 na mstari wake ni 11. Yeye aliwajibu akawaambia, katikati ya mambo haya yote niko na mpango mzuri juu yenu, ya kwamba siku zinazokuja siwe ni nzuri kushinda hizi. Wetĩkĩra gũtuĩka ng'ondu nake atuĩke mũrĩithi, no mahinda marĩa warega gwatuĩka inyuothe nĩ mwaiganana.